Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumamosi, Disemba 31, 2022, katika oktava ya Noeli. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya pili aya ya 18 hadi ya 21. Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Wazo kuu: Yesu Kristo ni Mungu kweli. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yaangaza gizani, wala giza halikuweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, neno la Mungu siku ya leo linatualika tutambue ya kuwa huyu Kristo aliyezaliwa kwetu ni Mungu kweli. Katika somo la kwanza, Mtume Yohane anatutahadharisha na siku za mwisho juu ya majaribu yanayoweza kutukumba, hasa kukutana na wakana Injili. Anatualika tuzidi kuiishi kweli, yaani Kristo mwenyewe. Kizazi chetu kimekuwa ni kizazi cha kutangatanga kiimani. Leo kanisa hili, kesho lile. Wahubiri wengi wanaibuka siku baada ya siku na kusababisha utitiri wa makanisa. Wengi wetu hatujiulizi ni kwa nini utitiri huu wa wahubiri na makanisa? Mtume Yohane anatukumbusha kwamba hawa wamejitenga kutoka kwetu ili wafunuliwe kuwa si wa kwetu. Je, tunao uimara thabiti wa kiimani na tuko tayari kudumu katika imani hii? Kristo Mwokozi wetu tunayemhubiri, yeye ni kweli, hivyo tunaalikwa kudumu katika nuru na mwanga wake. Wapendwa katika Kristo, Injili tuliyosikia hivi punde Inatuhakikishia wazi kabisa kuwa Yesu Kristo ambaye ni neno wa Mungu ni Mungu kweli sawa na Baba. Hana mwanzo wala mwisho. Katika Kristo kuna utimilifu wote wa kimungu ndani yake. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya 9. Kristo ambaye ni neno wa Mungu alijinyenyekeza mwenyewe akawa na umbo la kibinadamu ili aweze kutukomboa sisi tuliokuwa chini ya utumwa wa dhambi. Ndugu zangu, ili huyu Yesu Kristo aweze kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi, tunaalikwa kumpokea yeye ambaye ni mwanga ili aweze kutuangaza katika mapito yetu ya kila siku. Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kutuepusha na mitego mbalimbali inayosababishwa na utitiri wa wahubiri na makanisa katika kizazi chetu cha leo. Ndugu zangu, Mwinjili Yohane anatukumbusha ya kuwa ili tuweze kufanyika watoto wa Mungu kweli, inatulazimu kumpokea huyu Yesu Kristo ambaye ni neno wa Mungu. Tumuombe Mungu atujalie neema na baraka ili tuzidi kumfuata na kumsikiliza huyu Yesu Kristo aliyozaliwa kwetu ambaye ni Mungu kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Oswald Nkelege wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, nesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.